Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Tangaza hayo sasa hivi tunajiunga moja kwa moja Zanzibar napo.
Rasmi na tume hii wa mshindi wa kiti cha urais wa Zanzibar. Ndugu wananchi, waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, katika uchaguzi wa mwaka huu tume imewateua wagombea 17 wa kiti cha urais wa Zanzibar kugombea nafasi hiyo. Wagombea hao na vyama vyao ni kama nitavyoeleza hapa chini. Wa kwanza ni Mheshimiwa Said Soud Said, chama chake ni Alliance for African Farmers Party AAFP. Wa pili Mheshimiwa Seif Sharif Hamad, chama chake ni Alliance for Change and Transparency ACT Wazalendo. Wa tatu ni Mheshimiwa Juma Ali Khatib, chama chake ni ADA TADEA. Nne ni Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed, chama chake ni Alliance for Democratic Change ADC. Watano ni Mheshimiwa Othman Rashid Khamis, chama chake ni Chama cha Jamii CCK. Wa sita Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi wa Chama cha Mapinduzi CCM. Wa saba ni Mheshimiwa Issa Mohamed wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wa nane ni Mheshimiwa Ali Omar Juma kutoka Chauma. Wa tisa Mheshimiwa Musa Haji Kombo kutoka CUF Civic United Front. 10 Mheshimiwa Shafi Hassan Suleiman wa DP. 11 Mheshimiwa Ameir Hassan Ameir kutoka Demokrasia Makini. 12 ni Mheshimiwa Mfaume Khamis Hassan NLD. 13 ni Mheshimiwa Khamis Faki Mgau NRA. 14 ni Isa Mohamed Zonga kutoka SAU. 15 ni Mwalimu Hussein Juma Salum TLP. 16 ni Mheshimiwa Mohamed Omar Suleiman maarufu Baharia kutoka UMD. Na wa mwisho wa 17 ni Mheshimiwa Hamad Mohamed Ibrahim kutoka UPDP. Ndugu wananchi, baada ya kueleza maelezo haya, sasa naomba nimtangaze mshindi wa kiti cha urais wa Zanzibar kwa uchaguzi mkuu wa Zanzibar wa mwaka huu kama ifuatavyo. Wapiga kura walioandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura baada ya uandikishaji na uhakiki walifikia 566,352. Wapiga kura waliopiga kura kumchagua rais wa Zanzibar walikuwa ni 498,786, sawa na asilimia 88.07 ya wapiga kura wote walioandikishwa. Kura zilizoharibika zilikuwa 10,944, sawa na asilimia 2.19. Kura halali alizopata kila mgombea zilikuwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Said Soud Said wa AAFP alipata kura 285 sawa na asilimia 0.06. Mheshimiwa Seif Sharif Hamad wa ACT Wazalendo alipata kura 99,103 sawa na asilimia 19.87. Mheshimiwa Juma Ali Hatibu wa ADA-TADEA amepata kura 392 sawa na asilimia 0.08. Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed wa ADC amepata kura 996 sawa na asilimia 0.20. Mheshimiwa Othman Rashid Khamis wa CCK yeye amepata kura 2235 sawa na asilimia 0.45. Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi wa CCM amepata kura 380,402 sawa na asilimia 76.2 sawa
Tunaendelea.
na asilimia 76.27. Mheshimiwa Said Issa Mohamed wa Chadema yeye amepata kura 1702 sawa na asilimia 0.34. Mheshimiwa Ali Omar Juma wa Chauma amepata kura 249 sawa na asilimia 0.05. Mheshimiwa Musa Haji Kombo wa CUF amepata kura 1428 sawa na asilimia 0.29. Mheshimiwa Shafi Hassan Suleiman wa DP kura 106 sawa na asilimia 0.02. Mheshimiwa Ameir Hassan Ameir wa Demokrasia Makini ni amepata kura 133 sawa na asilimia 0.03. Mheshimiwa Mfaume Khamis Hassan wa NLD amepata kura 122 sawa na asilimia 0.02. Mheshimiwa Khamis Faki Mgao wa NRA amepata kura 160 sawa na asilimia 0.03. Mheshimiwa Isa Mohamed Zonga wa SAU amepata kura 102 sawa na asilimia 0.02. Mheshimiwa Mwalimu Hussein Juma Salum wa TLP amepata kura 142 sawa na asilimia 0.03. Mheshimiwa Mohamed Omar Suleiman Baharia wa UMD amepata kura 104 sawa na asilimia 0.06. Na wa mwisho ni Mheshimiwa Hamad Mohamed Ibrahim wa UPDP, yeye amepata kura 181 sawa na asilimia 0.04. Ndugu wananchi, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar tayari imehakiki matokeo ya wagombea kutoka majimbo yote 50 ya Zanzibar na kujiridhisha kuwa matokeo ni sahihi na ndio uamuzi wa wapiga kura wa Zanzibar kwa uchaguzi huu. Hivyo basi, kwa matokeo haya na kwa mujibu wa kifungu cha 96 mabano 2 na 3 vya sheria ya uchaguzi namba 4, sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018, namtangaza rasmi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi namtangaza Dr.
Hussein Ali Mwinyi wa Chama cha Mapinduzi kuwa amechaguliwa na wananchi wa Zanzibar kuwa mshindi wa kiti cha urais wa Zanzibar katika uchaguzi wa mwaka huu uliofanyika tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka huu. Ndugu wananchi, viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nachukua fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuchaguliwa kwa rais wa Zanzibar kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Aidha, nachukua nafasi hii kuwapongeza wagombea wengine wote 16 waliosalia kwa ujasiri wao wa kuwania kiti hicho na kutimiza haki yao ya kidemokrasia. Tume ya Chaguzi ya Zanzibar inawaomba wafuasi wa vyama vyote vya siasa na wananchi kumuunga mkono rais mteule na kushirikiana na serikali atakaye.